Wakati fulani nchini Marekani palitokea vita ya wenyewe kwa wenyewe. Vita hii ilikuwa na pande mbili hasimu. Upande mmoja ulifahamika kama Union na upande wa pili ulifahamika kama Confederacy. Baada ya vita hii kuisha mwanzoni mwa miaka ya 1900, askari waliopambana katika vita hii waliitwa pamoja katika mkutano wa pamoja, upande wa Union na upande wa Confederacy. Askari mmoja aliyekuwa upande wa Confederacy akasimulia kisa akasema, wakati fulani ilipokuwa imebaki siku moja kabla ya vita kuisha, alikuwa katika doria. Alipokuwa katika doria, akamwona askari wa upande wa pili wa adui anakuja katika eneo alilokuwepo. Anasema, nilikuwa nimekaa sehemu nikiwa nimetulia kama gogo. Nilikuwa nimetulia, bunduki yangu ikiwa tayari kuanza kufyatua risasi kwa adui yoyote aliyeko mbele yangu. Nilipomuona adui anasogea taratibu, nilimuweka kwenye target na nikasubiri wakati mzuri ambapo ningeweza kumfyatulia risasi na bila kumkosa. Wakati nimeona wakati mzuri wa kumfyatulia risasi umefika, nikaanza kujihesabia 1, 2. Wakati nataka kumalizia 3 ili nifyatue, askari yule alianza kuimba wimbo, Yesu unipendaye.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu. Nifishe bandarini, uokoe moyo wangu.
Alipokuwa akiimba wimbo huu, nikajikuta nimesita kumfyatulia risasi. Nikajikuta nimeondoa mkono wangu kwenye bunduki na nikaulegeza chini. Baada ya muda kidogo, moyo wangu ukaniambia haina haja ya kumfyatulia risasi askari huyu. Nikatambaa taratibu, nikapotea yale maeneo. Askari mmoja aliyekuwa karibu yake akamuuliza, ilikuwa siku moja kabla ya vita kuisha, eh? Akamwambia ndiyo ndiyo. Akamwambia, basi huyo askari aliyekuwa anaimba huo wimbo msituni nilikuwa ni mimi. Akamwambia, niligundua wewe ni mtu mwema, ingawa sikufahamu, ingawa inawezekana wewe ni adui yangu mara 10 zaidi, lakini nikagundua wewe ni mtu mwema, hayawezekana haufai kupigwa risasi. Nikaamua kukuacha. Wimbo wa Yesu unipendaye. Wimbo huu ulitungwa na Charles Wesley. Leo nitakwenda kukusimulia historia ndogo sana ya Charles Wesley, lakini usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa kutoka 77 Ministries. Charles Wesley alizaliwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1707. Baba yake alikuwa mwinjilisti Samuel Wesley na mama yake aliitwa Susanna Wesley. Charles alikuwa mtoto mdogo kabisa, au tunaweza tukasema mtoto wa mwisho kati ya watoto 19 wa mzee Samuel Wesley. Wakati fulani Charles alipata bahati ya kuasiliwa au kuwa adopted na mtu aliyekuwa tajiri sana katika wakati ule. Huyu alikuwa ni mbunge aliyeitwa Garrett Wesley. Alikuwa tajiri na alitaka kumfanya Charles kuwa mtoto wake. Babake Charles akamwachia swala hili Charles aamue. Charles alikuwa na nafasi ya kuamua kwamba anaenda kuwa mtoto wa tajiri, mbunge wa wakati huo. Hata maisha yake ya mbeleni yangekuwa vizuri zaidi ikiwa angekubali, lakini Charles alikataa. Akasema, nitaendelea kuwa mtoto wa Samuel Wesley maisha yangu yote.
Wakati fulani Charles na wenzake akiwepo kaka yake John Wesley walikuwa Oxford, na staili yao walioitumia katika kuabudu na namna ambavyo walikuwa strict katika ibada, watu wakawatungia jina la utani wakawaita Methodisti. Katika kuendelea kuhubiri na kufundisha, wakajikuta wametengeneza kikundi cha watu waliojiita Mamethodisti, watu waliokuwa very serious, very strict katika njia zao za kuabudu. Mpaka leo wanafahamika kama Methodist. Kuna stori mbili zinazozungumzia kuibuka kwa wimbo wa Yesu unipendaye. Stori ya kwanza inasema kwamba wakati fulani Charles Wesley na John Wesley walikwenda kuhubiri Injili mahali. Walipofika kule, wale wenyeji wa eneo lile walianza kuwafukuza ili wawapige. John na Charles walikimbia mpaka walipofika mahali wakajificha. Wamejificha, wametulia kabisa, wakisubiri adui zao wawapotee. Wakati wametulia kabisa, maneno ya wimbo wa Yesu unipendaye yakaanza kumjia Charles taratibu. Baada ya hapo, Charles akatengeneza shairi ambalo mwanzoni halikuwa na sauti, sauti hii ambayo leo tunaitumia kuuimba wimbo huu. Stori nyingine inayozungumzia kuibuka kwa wimbo huu inasema kwamba siku moja Charles alikuwa amekaa sebuleni kwake akiwa ametulia. Mara ghafla akashangaa ndege anaingia ndani ya nyumba kupitia dirisha lililokuwa mbele yake. Akaingia na moja kwa moja akatambaa kujificha chini ya koti la Charles. Alipokuwa akishangaa nini kinatokea, akatupa macho yake nje ya nyumba kupitia dirisha lililokuwa mbele yake. Akaona bundi ambaye yawezekana alikuwa anamkimbiza huyu ndege ili amfanye kama kitoweo. Yule ndege akakimbia na kuingia katika dirisha lililokuwa mbele yake na moja kwa moja akaenda kujificha chini ya koti la Charles. Tukio hili lilimfanya Charles aanze kutunga wimbo wa Yesu unipendaye.
Ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuamini, mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha.
Inasemekana kwamba baada ya miaka 5 ndipo wimbo huu ukatengenezewa sauti, na ndiyo sauti ambayo mimi na wewe leo tunaiimba. Na hii ndiyo stori ya mtu maarufu katika watunzi wa nyimbo za vitabuni, Charles Wesley. Charles Wesley ni miongoni mwa watunzi wakubwa wa nyimbo za vitabuni kwa lugha ya Kiingereza. Charles alitunga nyimbo zisizopungua 6,000 katika kipindi chote cha maisha yake. Na ilipofika tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 1788, Charles alilala kwa amani. Charles alipumzika kwa amani, lakini wimbo wake umeendelea kuwa chachu ya wokovu kwa watu wengi miaka mingi baada ya yeye kulala mauti. Watu wamekuwa wakiokolewa, watu wamekuwa wakimfahamu Yesu kupitia wimbo huu. Wakati fulani mtu mmoja tajiri alipousikia wimbo huu akagundua ya kwamba Yesu anampenda. Akauliza akasema, kama Yesu ananipenda, kwa nini mimi niendelee kuwa adui yake? Na mimi ninaamua kuanza kumpenda. Wimbo huu umewavuta wengi kwa Yesu. Wimbo huu uliokoa maisha ya askari aliyetaka kupigwa risasi. Wimbo huu umewatia moyo wengi katika matatizo yao. Wimbo huu pia yawezekana una chachu fulani katika maisha yako. Ndiyo maana inawezekana unaupenda. Je, umejifunza kitu gani katika stori ya leo? Andika kwenye comment hapo.
ili na mimi nijue. Lakini pia andika ni wimbo gani unatamani nikuletee historia yake. Baada ya hayo, nikukumbushe kubonyeza alama ya like. Halafu pia usisahau kushare video hii na mtu mwingine ili ajifunze kitu pia. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa na visa vizuri kutoka kwa 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong.